Online TV.
Kutembelea mgodi wa GGM na nia yetu ni kuona mgodi huu sasa unaanza kuhama kwenye uchimbaji wa shimo la wazi kwenda kwenye uchimbaji wa chini kwa chini, kwa Kiingereza wanaita underground, na tayari wameshajenga mgodi huo wa underground na umeanza uzalishaji. Hofu yetu kubwa ilikuwa mwanzo kwamba mgodi huu kwa kuwa utakuwa kwenye hatua ya uendelezaji, yani development, basi uzalishaji utashuka. Tunafurahi kuona kwamba mgodi wamejitahidi kuendelea kuweka uzalishaji kuwa kwenye kiwango kinachotakiwa, kwa sababu ilikuwa inakusudiwa kuwa na wakia 480,000, kitu ambacho wanaendelea kukifikia hadi sasa. Kwa hiyo tunaupongeza, wamefanya kazi kubwa, na tumetembelea vile vile, nataka kuhama kwenye matumizi ya mafuta kuja kwenye matumizi ya umeme. Substation inajengwa ambayo itatumia dola za Kimarekani milioni 20, na wamekwenda kwenye hatua nzuri. Tunaamini mpaka itakapofika March mwaka kesho, basi tutakuwa tunawasha umeme wa TANESCO kuendesha mgodi wetu hapa ndani. Lakini kama mnavyokumbuka huko nyuma, kaboni zinazozalishwa kwenye mgodi zilikuwa zinasafirishwa kupeleka South Africa. Tulizuia, na wakati tunazuia kuna watu walidhani kama tunafanya kitu kibaya. Lakini tunafurahi kwamba baada ya kuwa tumezuia, sasa hivi wameweka mtambo mpya ambao umegharimu zaidi ya bilioni 1 kwa ajili ya kuziprocess upya kaboni za dhahabu na kupata dhahabu badala ya kusafirisha ile kaboni kuipeleka nje ya nchi. Kwa hiyo tunawapongeza mgodi, wamefanya kazi nzuri. Ziko changamoto ndogo ndogo. Changamoto ya kwanza ni swala la ardhi. Wamefanya uhakiki wa ardhi, wamekamilisha ripoti, wamewasilisha. Tutakuwa na mkutano wa pamoja, wizara, serikali za mitaa pamoja na wao mgodi, tujadili njia gani tutakayoitumia kumaliza mgogoro wa ardhi, hasa watu wanaoishi ndani ya vigingi. Ziko changamoto za watu ambao wana nyumba zina mipasuko ambao wamepatikana wapya, na watu tumewaelekeza mgodi wawapitie upya, tuone ni watu gani wanaostahili kulipwa walipwe. Tunachotaka ni kuona mgodi huu na wananchi wanakaa kwa amani bila matatizo yoyote. Ni manufaa gani tunayoyapata? Kwanza tutapata ajira, lakini pili teknolojia ya kaboni hizi ambazo zinazalishwa kwenye migodi mingine zitakuwa zinafanyiwa process hapa nchini. Lakini kitu kingine ambacho ni kikubwa zaidi, ile kaboni na dhahabu. Kwa hiyo mahali pengine unaweza ukaona ile kaboni imetupwa kama uchafu, lakini utaona kaboni iliyoko pale kwa taarifa tuliyopewa itazalisha zaidi ya gramu 80,000. Ni unaona ni dhahabu nyingi zaidi ya kilo 80 kwa kaboni hii, na bado itaendelea kuzalishwa kwa mara nyingi. Kwa hiyo tutapata mapato mengi zaidi, tutapata teknolojia mpya ambayo tayari ipo. Hakuna mgodi mwingine uliotengeneza plant ya kuchenjua carbon Afrika nzima isipokuwa hapa. Kwa hiyo teknolojia imeanzia hapa, sisi tumekuwa walimu na tunawapongeza GGM kwa ubunifu huo. Lakini tatu, watu wengine wataajiriwa kwenye hiyo plant, na kazi yetu ni kutengeneza job creation. Kazi kubwa ya sekta ya madini ni kuongeza ajira, watu wapate ajira, waondokane na umaskini. Kwa hiyo manufaa hayo ni mengi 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 mengi, lakini hayo ndio ya msingi.
Neno lako sasa kwa
Tunatengeneza kanuni na mwongozo maalum ambao utawafanya watu wote watekeleze miradi ya CSR bila kutegea. Sasa hivi ule utaratibu wa mgodi wenyewe unaamua. Tuna bahati kwamba GGM kwa muda mrefu wao wamekuwa wakitekeleza kwa kiwango kwa kweli cha kuridhisha. Mtu akisema GGM wamefanya vizuri kwenye CSR atakuwa anawaonea, na mimi ningependa tuwe wa kweli. Nchi hii kampuni inayofanya vizuri kwenye CSR kwenye madini ya kwanza, na hii unaweza ukaandika, ni GGM. Wamefanya kazi nzuri sana, ndiyo wana uzalishaji mkubwa, lakini tu hata ile nia ya kushirikiana na wananchi kwa ajili ya kutengeneza miradi ya kimaendeleo, GGM wanafanya kazi nzuri sana. Na sasa hivi tunachogombana na Geita si hela tuzipate wapi. Tumehama kwenye utaratibu wa kuzungumza hela tupate wapi, tumekuja kwenye utaratibu wa hela tunazitumiaje. Hiki ni kitu kikubwa. Huko tulikotoka miaka 7 iliyopita ilikuwa hatuzungumzi hili jambo. Kwa hiyo tunatoa wito kwa migodi yote kwamba wajue kwamba mahali popote wanakochimba kuna wananchi wanaozunguka maeneo hayo. Hakuna fahari yoyote, unachukua utajiri mkubwa kwenye maeneo ya watu, unawaacha watoto wao hawana madawati, watoto wao hawana maji, hakuna hospitali. Ni lazima kurudisha kwa wananchi, na ukirudisha kwa wananchi, wananchi wenyewe nao wanakuwa sehemu ya umiliki wa mgodi na mnaendesha kwa pamoja. Hapa zamani Geita, wale ambao mmekuwepo Geita kwa muda mrefu, pale magereza na Rock Up, ulikuwa ukienda, watuhumiwa wengi waliokuwa magereza ni watu ambao wamekamatwa humo mgodini wakivamia mgodi. Watu waliokuwa wanapigwa risasi walikuwa wanatoka hapa Geita Gold Mine. Sasa hivi hiyo habari haipo, watu wengi sana wamejua mgodi huu ni mali yetu, tunashirikiana. Wito wangu kwa mgodi, nao wasibweteke wakaona wamefika, waendelee kushirikiana na wananchi katika kusimamia mgodi wao, lakini kujali maslahi ya wananchi wanaozunguka mgodi huu, kwa sababu mgodi huu utakapoisha kuchimbwa, tuseme miaka 40 ijayo, Wananchi watakuwa bado wapo, lakini wachimbaji watakuwa wameondoka.
Mimi naitwa Simon Shayo, nafanya kazi na kampuni ya AngloGold Ashanti, naangalia mahusiano na maendeleo kwa migodi yetu ya hapa na huko Ghana. Leo tuna furaha kubwa kwamba tumepata ugeni wa Mheshimiwa Waziri wa Madini akiongozana na viongozi wengine. Na kwa kweli nia ya Mheshimiwa Waziri ilikuwa ni kushuhudia shughuli zetu za uchimbaji, miradi mipya ya uchimbaji ambayo ni miradi ya chini kwa chini, underground mining. Mtafahamu kwamba mgodi huu umekuwa mgodi wa uchimbaji wa wazi kwa miaka 15 kuanzia 2000 mpaka 2015. Kuanzia 2015 tumeanza kuhamia chini kwa chini. Niseme kufikia leo tuna miradi mitatu mikubwa: mradi wa Star and Comet, mradi wa Nyankanga na mradi wa Geita Hill ambayo yote inazalisha. Lakini pia tuna hiyo miradi inasaidiana na mradi wa wazi wa Nyamilima. Hata hivyo tuna miradi mingine inayoendelea ambayo mkubwa ni mradi wa kujiunganisha kwenye gridi ya taifa. Tumekuwa kwa muda wote tukizalisha umeme wetu wenyewe wakati umeme wa TANESCO ulivyokuwa hautoshi Geita. Sasa kuna umeme wa kutosha, na hivyo sisi tuko kwenye mchakato wa kujenga kinu cha kupozea umeme chenye thamani ya karibu bilioni 50 za Kitanzania, na TANESCO atajenga line ya kilomita 6 kuileta hapa. Kwa hiyo kufikia mwakani mwezi wa 3 tutakuwa tumeingia kwenye umeme wa TANESCO na tutakuwa tumepunguza gharama yetu ya umeme kwa 50% kutoka uniti moja kwa senti 19 kwenda uniti moja kama senti 9 hivi. Na mradi mwingine ambao Mheshimiwa Waziri ameuona ni mradi wa kuchenjua mabaki ya kaboni yanayotoka kwenye process plant, na hii ni kuhakikisha kwamba hatutupi kwanza mabaki ambayo yana mabaki ya dhahabu, lakini pia tunapunguza mabaki yenye asili ya hewa ukaa yanayoingia kwenye mazingira. Mtajua dunia nzima sasa hivi kila mtu anajitahidi kuhakikisha kwamba tunapunguza hewa ya ukaa kwenye mazingira. Na mwisho wa yote, Mheshimiwa Waziri ametupongeza kwa ufanisi wetu kwenye utekelezaji wa wajibu wetu kwa jamii, yani CSR, na tunashukuru kwa hilo na tutaendelea kujitahidi kufanya vizuri. Tumepata pia mrejesho mzuri kutoka kwa Mheshimiwa Waziri kuhusu namna tunavyojitahidi kwenye kununua huduma za Kitanzania na bidhaa kutoka Tanzania. Asilimia kubwa ya bidhaa zetu sasa, karibu 70% ya fedha inayotumiwa na GGM inanunua bidhaa kutoka Tanzania. Zinaweza kuwa hata zimekuwa imported kutoka nje, lakini zinanunuliwa hapa Tanzania. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa kampuni kinara, tunafanya vizuri na kila mtu atamani kuwa mwajiriwa wa GGM, aione kama hiyo mwajiri bora. Lakini pia wanajamii wanaotuzunguka, ujirani wetu ni ujirani wa manufaa na kuaminiana. Audit. Kwanza mtafahamu kwamba GGM ina mfumo wa kushughulikia malalamiko unaitwa grievance mechanism, ambako mwananchi yeyote ambaye ana jambo ambalo limemkera kwa namna tunavyoendesha shughuli zetu anakaribishwa kuleta malalamiko yake, na huwa tunayafanyia kazi, tunatafiti, tunajibu. Kama ni jambo linaleta fidia, tunalipa fidia. Kuhusiana na land audit, wazi kwamba itatupa majibu kwenye baadhi ya maswali, haitatupa majibu kwenye mengine ya maswali. Kwa hiyo kila mara lengo letu ni kuboresha na ni kuwa na amani na jamii na kupunguza migogoro. Na tuseme tu Usukumani hapa wana sentence wanatumia sana, na nyinyi mnaokaa hapa muda mrefu mnaifahamu, ambayo wanasema bazenganwa patibisaga madako. Maana majirani hawafichani jambo. Kwa hiyo tunapoishi pamoja kama majirani, tutagusana hapa na pale, na mwisho wa siku tutatafuta njia ya pamoja ya kushukia migogoro. Asanteni.
Mimi nimekuwa muumini wa kutaka wananchi wa jimbo langu washiriki kwenye uchumi wa mgodi. Yaani tukisema local content iwe local of the local. Na naiona approach hiyo inafanikiwa kwa sababu katika maeneo mengi ambayo nimekwenda nimeona sasa ushiriki wa watu wa Geita kwenye uchumi wa mgodi. Na uchumi unaozungumza ni uchumi unaotoa huduma, na nilikuwa kilio changu kikubwa. Na jambo hili naona linaenda vizuri, linafanyika vizuri. Kwa hiyo nitoe tu wito kwa wengine hasa ambao wanazungumza wakiwa mbali kwamba inapotokea nafasi kama hizi waweze kuomba. Mambo mengine yote tunakwenda nayo vizuri, na Mheshimiwa Waziri amesema yanaendelea kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria.
Mungu awabariki sana.
Kwanza nadhani sisi ni wafaidika namba moja. Katika taarifa kwenye CSR inayotengwa sisi tunapata 54% ya bilioni 9, tunapata 54%, na tumezielekeza kwenye maeneo karibu manne makubwa. Moja ni kwenye elimu, kwenye miundombinu ya afya, kwenye miundombinu ya kawaida ya kijamii kama viwanja vya mpira, lakini pia sasa tunakwenda kwenye uchumi wa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo sisi tunakwenda vizuri. Kila mwaka tunapokaa Tunaangalia vipaumbele ambavyo kwa fedha zetu za halmashauri hatuwezi kuifanya kwa mwaka huu wa fedha, na tunafanya hivyo, na mwaka huu pia tunajiandaa kufanya hivyo. Kwa tunaendelea vizuri.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.